Muona nani?
Mimi kabla sijajibu hilo swali, aina mjadala ambao nimeiona nikavutiwa na mmoja, hoja yake inawezekana ikawa na mashiko, inategemea na mapokeo, yani unaipokeaje.
Yes.
Akasema yeye hamuoni mchezaji yoyote
Wa Tanzania.
ambao wanacheza ndani. Yeye tukumbuke kuna kina Novatus Dismas wako Ulaya pia.
Dismas. Yes, sahihi, sahihi.
Na issue sio kuwa acheze kama Mbwana Samatta kwa maana nafasi ya ushambuliaji, lakini kucheza barani Ulaya. Ambacho tunakiangalia. Wapo vijana wengi ambao wako Ulaya.
Yes.
Kwa ambao wapo na wana wasifu mkubwa kwa hapa nyumbani. Mfano Clement Mzize.
Kabisa. Clement Mzize ni promising talent. Ni mchezaji ambaye nikimtazama unaona ana sifa hizo ambazo iwapo kama ataamka mapema, kama watu wanaomsimamia, kama wanaomlea na kama klabu ambayo anaitumikia hivi sasa watawiwa au wataona namna ambayo itakuwa ni njema kwa ajili ya kumfanya huyu kijana walau akasogelea hizi njia ambazo anapita Samatta.
Idi Nado
No thank you.
kwako ni no thank you.
No thank you kwa sababu ya au mapema naona kabisa namuondoa kwenye equation.
Robert Chasambi, Edgar William.
Naungana na mdau aliyesema kwamba haoni hata mmoja.
Yeye sasa hoja yake yeye, inawezekana wewe umeangalia zaidi performance ya uwanjani
Ana hoja. Mimi sijaangalia performance ya uwanjani.
au umeangalia nini?
Nimeangalia utayari wao.
Utayari wao.
Yes.
Aha.
Sioni utayari kwa sababu issue ya kwa mfano ya Ladack Chasambi. Chasambi kama unakumbuka aliguswa pia ndugu yetu Shaffih Dauda na Shadaka na wale wa naamini ile kampuni ya Spox.
Ndio. Ndio.
Nadhani walikuwa wanajaribu kuona namna gani ya kumvusha huyu kijana kipindi hicho anatoka Mtibwa anakwenda Simba Sports. Walitokea watu, yaipigwa maneno, shutuma kibao, lakini mwisho wa siku walimuona Shadaka, walimuona huyu kijana kama ingewezekana lile tobo ambalo alikuwa amelipata kijana angeenda huko na akawa tayari kukabiliana na upweke ambao wao wanasema kwamba huko kwingineko ughaibuni sio jambo jepesi. Ladack Chasambi alikuwa ni mchezaji ambaye angeweza ku break through, ana talanta kubwa sana. The same kwa Mzize inatajwa kwamba na yeye ni kama hicho kinachoendelea, ana hofu.
Kwani ni lazima aende Ulaya?
Sio lazima.
Ulaya ni kielelezo cha mafanikio
Of course.
katika kazi au katika maisha.
Yes. Yote kwa sababu huwezi kwenda Ulaya tu ukatoka hamna hamna shehe.
Aha.
Nakwambia
Mbona Ibu amefilisika iko zake sasa hivi.
ni yeye mwenyewe alichagua maisha yake kuishi aliyotaka yeye, lakini sio kwamba kupata pesa.
Lakini hapa pesa, unajua mdau sasa anakuja kwenye kauli hiyo.
Anasemaje?
Anasema kwa utayari jambo moja.
Ndio.
Lakini utayari unachagizwa na nini? Kwa nini hawapo tayari?
Kwa sababu ya maisha ambayo wanaishi sasa hivi hapa Tanzania.
Inawezekana wao na yeye ndio alikuwa amegusa hapo.
Lakini si kwamba Samatta na yeye hakukutana na hiyo fursa hapa Tanzania akiwa Simba kipindi kile, ingawa kulikuwa na mvutano hapa na pale. Lakini Mbwana Samatta Popa alipoiona fursa kwenda Mazembe, tena sio Ulaya, Mazembe, Popa akaamua kuchukua kilicho chake akasepa zake, na kilichosalia mpaka hivi sasa ni historia ambayo tunaendelea kuzungumza mpaka kesho.
Utayari unatengenezwa au ni jitihada za mtu?
Yote yanaweza kuwa ni majibu.
Yote inaweza kama majibu. Kwamba inaanzia kwako, bwana mimi lazima nifanikiwe.
Inaweza kwako, lakini pia ndio
Au mtu akuja bwana wewe unajua kwa wanavyokuona mimi, wewe unabidi ufike pale.
wanavyokuona mimi. Ufike pale. Unafikaje? Hebu tuachie sisi. Wewe kaa tayari.
Wewe tuachie sisi.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo yote mawili inawezekana. Wewe mwenyewe kama mchezaji kuwa tayari, lakini pia watu wanaokuzunguka.
Swali kubwa ni kwamba tuna wachezaji kwa sasa ambao kwa ligi yetu, ukiacha wao wanaocheza wengine Ulaya, ukimwacha pia Mbwana Samatta, ambao wanafuata nyao za Mbwana Samatta kwa wazao ambao tunawaimba kila siku.
Sahi.
Jibu la mdau ilikuwa ni hapana, kwa sababu ya hiyo utayari, lakini utayari ambao yeye akauweka zaidi katika eneo la kifedha.
Yes. La kifedha.
Kwa maana gani?
Anauelewa.
Kwa maana gani? Kwa maana ya huenda hawa wachezaji kwenye makuzi yao walikuwa na ndoto ambayo kwa hivi sasa wameifikia. Kivipi? Ndoto ni ya kimaisha, kwamba anaweza akajimudu yeye kimaisha, akawamudu pia wale ambao wanamzunguka nyuma kimaisha.
Sahi. Sahi. Sahi.
Kwa Kwa nini niende Ulaya? Kwa nini niende Afrika Kusini?
Niende Afrika Kusini.
Kwa nini niende Asia?
Niende Misri?
Au nikaenda Amerika ya Kusini? Au Marekani?
Lakini Edgar Kibwana, kwa sasa hivi unajua zamani kulikuwa kuna tunasema wale viigizio. Wanasema tunaishi kwa mifano.
Ndio.
Kwa waliofanikiwa.
Sawa.
Sasa kwa miaka hiyo iliyopita ilikuwa ni nadra kuona mchezaji wa Kitanzania ambaye amekwenda kucheza ughaibuni na kukawa na tunasema reference ambazo anaweza tukaona kabisa kwa kuviona yale mafanikio ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa sasa hivi kuna wachezaji ambao Mbwana Samatta huyu hapa ukisimuliwa maisha yake inatosha kusema kwamba ukitoka nje ya Tanzania unaweza ukapata zaidi ya kile ambacho unakipata hapa nchini Tanzania.
Kevin Nashon anachezea Singida Black Stars. Amejenga Mbweni.
Sawa.
Pia ameanzisha gym.
Sawa.
Kwa ajili kama kitega uchumi, kwa ajili ya pia kufanya mazoezi.
Ndio.
Na wakazi wa Mbweni.
Ndio.
Ileo akisema mimi siendi Ulaya kwa sababu nimepata kile ambacho nakihitaji, kuna nafasi ya kumlaumu?
Huwezi kumlaumu. Lakini unapaswa kutazama mbali zaidi, Edgar Kibwana.
Nani sasa? Mimi kama shabiki?
Ndio maana nakwambia watu tunazungumzia hapa kwa picha kubwa.
au mchezaji?
Mchezaji kwa picha kubwa. Ukitazama ama kufuatilia maisha, tumchukulie huyu huyu Samatta tunayezungumza leo. Kama kuna mtu anaweza kukaa karibu na Samatta, anaweza kujifunza zaidi ya kile ambacho anakifikiria hivi sasa. Kwa sababu unajua Samatta, unajua ni mpole, humble guy, ni mtu ambaye hazungumzi kila kitu, lakini maisha yake kwa yule ambaye anaishi naye karibu anaweza kujifunza vingi sana, akaamini kwamba okay, kama Tanzania napata hichi hapa, nikiwa committed nikaenda mbali zaidi ya hapa, trust me. Kwa sababu unajua hata huko Nigeria, sijui magharibi mwa Afrika, kwa nini wachezaji, kwa sababu ukitazama mchezaji kama Sadio Mane kwa mfano, tumchukue Sadio Mane, yale maisha anayoishi kule katika kijiji chao, unajua Sadio Mane zaidi ya mtawala katika eneo ambalo anatokea, maendeleo ambayo anapeleka katika kijiji chake, mahospitali, sijui yani wachezaji ambao wanakwenda kucheza Ulaya na wakafanikiwa, wanakuja kufanya zaidi ya wao wenyewe binafsi. Wanakuja kuongeza eneo la uchumi. Kwa mfano mimi naamini Samatta hata siku za mbeleni, naamini Samatta anaweza kufanya kitu kikubwa sana katika ardhi ya Tanzania kwa manufaa ya nchi. Sio unaelewa vizuri, kwa manufaa ya nchi.
Ila unajua huu mjadala ni mpana sana.
Mpana, of course.
Mpana sana kwa sababu leo naangalia huyu mchezaji ambaye ana fame. Yaani anacheza klabu kubwa, labda mabingwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mchezaji kama Mzize. Fame.
Yes.
Kupita mtaani.
Sahihi. Sawa.
Unaimbwa vyombo vya habari.
Yes.
Bebe zinakufuata, zinakudia
Zinakufuata, maisha namna hiyo.
Unaona
Nakuelewa. Lakini Sawa.
hela inaingia, usajili hela inaongezeka kila baada ya miaka miwili hela inaongezeka.
Sawa.
Do you think katika hali ya kawaida kibinadamu anaweza akasema mimi naenda Ulaya katika hali ya kawaida?
Sio Ulaya tu.
Au unaenda
Kuna ofa imetoa, umesikia kutoka Qatar.
Au Afrika hii labda kaskazini hapa. Sasa tuache Ulaya.
Mimi nadhani uthubutu. Mimi bado naamini kabisa kwa sisi ni uthubutu, kwa sababu ukisikia mtu anakwenda kutoka labda let's say nikadirie mshahara wa milioni 20 let's say, ambao kwa wazawa ni nada, hata Fei mwenyewe bado haja, kwa takwimu tulizonazo hajafikia milioni 20. Alafu unakwenda sehemu ambayo unakwenda kupata mshahara wa milioni 75 kwa mwezi.